Ni mashine ya kisasa ambayo inatumika katika kukaushia chavua. Hizi ni tray ambazo au visahani ambavyo vinatumika katika kuwekea chavua humu ndani. Hizi sahani hii mashine inaweza kubeba kilo 25 za chavua. Hivyo baada ya hapo shida kidogo, umeme hakuna, ila hii mashine pia ina sehemu kuu mbili ambazo zinatumika. Kuna hii hapa ni controller na hii ni sehemu ambayo wanatumia katika kukaushia chavua. Hivyo mfugaji nyuki ambaye atafanikiwa kupata hii mashine anakuwa na lazima aseti anahitaji ni muda gani akaushe na kwa temperature ipi. Ila kitaalamu wanashauri chavua ikaushwe ndani ya nyuzi joto 45 ndani ya masaa, ndani ya dakika 170, kama masaa matatu kasoro. Na katika hapa akiwa asha set, kashaandaa kila kitu, ataweka humu ndani yake chavua zake, kisha atawasha mashine yake hapa, kisha ataanza kuruhusu lile joto liweze kukausha ndani, kisha atawasha mashine hapa, mashine hii itaanza kutoa joto ambalo ili liweze kukausha chavua ambazo zitakuwa humu. Baada ya hapo atawasha hichi kitufe hapa ambacho kitasaidia hizi sahani au tray ziweze kuzunguka ikaushe sehemu zote. Tunakausha chavua sehemu zote ili isiweze kupata fungus au isiweze kuweka ukungu, ili iweze kufaa kwa mlaji ama sokoni. Badala ya hapo itatolewa sahani ambayo itakuwa imekauka. Na hii mashine ni ya kisasa kwa sababu ukishamaliza kuseti hapa vitu vyako vyote, ikifika muda ambao utakuwa umeset, labda nahitaji ndani ya dakika hizo 170 chavua zangu ziweze kukauka na nyuzi joto 45. Itakapokaribia dakika 2 au dakika za mwishoni, hii mashine itatoa alarm kuwa muda umekaribia kukausha hizi chavua. Na hapa tukiangalia juu hapa kuna mota. Hii mota inasaidia kuzungusha hii sahani ili chavua zote ziweze kukauka. Na pia kuna hivi vitundu hapa. Ukiangalia hivi vitundu unaweza ukasema tumeweka ina unyevunyevu. Je, maji ambayo yatakuwa yamekaushwa yanaenda wapi? Hizi holes zinasaidia kutoa ule unyevu, zinasaidia kutoa unyevu nje. Hivyo ikiisha muda ambao utakuwa umeupanga hapa na chavua zako zikiwa tayari katika kukauka, utaitoa
Shilingi ngapi inauzwa hii?
hii pollen
Kwenye market, sokoni sasa.
kwenye market. Kwa hapa Tanzania kwa soko lake hamna bei maalum, lakini inauzwa kwa gramu 100 shilingi 75,000. Hizi ni gramu 100 za pollen na hizi hapa kwa kama 150,000.
Na okay. Kwa sasa hivi watu wanakuja kukusanya kusanya wanapeleka nje au kwenye biashara ikoje sasa?
Kwa sababu kwa soko la ndani hakuna ile tuseme yani mnunuzi wa moja kwa moja, wengi wanakuwa wanasafirisha nje.
Matumizi yake?
Matumizi. Hii chavua ina hii pia ina kwanza, chavua ina wingi wa protini, inasaidia katika kujenga mwili na pia inatumika hasa hata kwenye madawa.